Haya, Kilifi hoye! Harambee! Harambee! Kenya Kwanza, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Haya basi, mimi nataka niwapatie salamu kutoka Msambweni na Kwale. Mumepokea? Mumepokea salamu kutoka Kwale? Bas, sasa huko Kwale sisi kama Wakwale tumeamua na tumefunga kwa sababu tunaona maslahi yetu kama Wakwale na Wapwani yako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hiyo wenzangu wa Kilifi, nataka niwaambie sisi kama Wapwani tumehadaiwa miaka mingi. Tumeelewana? Tumedanganywa miaka mingi. Kila wakija hapa wakati wa siasa, oh mashamba, oh ajira, oh nini na nini. Lakini wakipata hayo yote wanasahau na wanageuka upande wa huko kwao, wanapeleka maendeleo kwao na kila kitu wanapeleka kwao. Lakini sisi kama Wapwani tumekaa na Mheshimiwa Naibu wa Rais na tukasikizana naye na tukakubaliana kuwa wakikaa, tukitengeneza serikali kwa mapenzi ya Mungu, serikali ya tano, wakikaa kupanga ya kule kwao, hata sisi Wapwani tutakuwa hapo kwa hiyo meza tukipanga maneno ya Wapwani, na hapo ndiyo haki na usawa utapatikana. Tuko pamoja watu wa Kilifi? Tuko pamoja? Mwisho kabisa niseme hapa, nyinyi safari hii mumepata gavana ngangari, Mama Aisha Jumwa, mama mchapakazi, mama anayeheshimika Kenya nzima. Unaona Wakilifi, nyinyi mkimkataa, sisi Kwale tuko tayari kumchukua. Wakilifi muko tayari na mama? Wakilifi muko tayari na mama? Haya, mwisho kabisa mimi nataka niseme kwa vile zile government institution kama NCIC, DPP, DCI, kwa sababu sheria is not selective. Sheria ni sheria, na kila anayevunja sheria anafaa achukuliwe nini? Si anafaa achukuliwe hatua? Kile kilichofanyika kwa Linturi lazima baba naye kimfanyikie, kwa sababu amevunja nini? Kwani madoadoa ni mbaya kwa Linturi, lakini ni nzuri kwa Raila. Hilo neno madoadoa si ni madoadoa? Basi tunataka pia yeye kama kiongozi aitwe, kama ni kuwekwa ndani awekwe, kama ni kotini afanye nini? Si ndio hivyo? Bas, mwisho kabisa ni kwa rafiki yangu Owen Baya. Mimi nataka niseme toka niende bunge mwaka mmoja nimeona Owen Baya ni kama mwalimu wetu in fact pale bunge. Kwa hiyo tushikilie Owen Baya mikono miwili, kwa sababu sisi pale ndani ya bunge kama viongozi wa Pwani tunamshikilia Owen Baya mikono miwili, tunamuenzi na tunasema Owen Baya aregeshwe ili mambo yetu ya Pwani tushirikiane na yeye tuweze kupeleka mambo yetu ya Pwani mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, watu wa Kilifi oye!